Washukuru wanachama na wapenzi wa chama na wanahabari kwa uvumilivu mkubwa toka saa 6 mchana mpaka saa 12 na dakika 26 mpaka sasa saa 1 tumekuwepo hapa mahakamani. Kwa hiyo yaliyozungumzwa mahakamani ni mengi, nitazungumza machache. Mara ya mwisho tulipozungumza hapa tulieleza juu ya kutoridhishwa kwetu na hatua ya upande wa waliofungua kesi, mawakili wao kuweka pingamizi zisizokuwa za msingi, na tuliziita kwamba zilikuwa zinachelewesha maamuzi ya mahakama, zinachelewesha haki. Na leo katika hatua ya awali kabisa ya kesi, kwanza mapingamizi yao hayo yaliyokuwa yanasema mahakama haina mamlaka ya kusikiliza maombi yetu tuliyoyaleta, mapingamizi lao hilo limetupiliwa mbali, hali ambayo imethibitisha kile ambacho tulikisema kwamba kulikuwa na abuse of court process kwa ajili ya kuchelewesha muda na kuchelewesha maamuzi. Kwa baada ya kutupiliwa mbali pingamizi lao na jaji kuamua kwamba mahakama inayo mamlaka kwa mujibu wa sheria kusikiliza maombi yetu, maombi ambayo sisi tuliomba ama kuvary order au kudischarge order, ikaelekea hatua sasa ya kuyasikiliza maombi yetu. Hoja zimekuwa nyingi sana zilizozungumzwa na rejea mbalimbali za kesi ziliwasilishwa. Kimsingi katika maombi yetu tulieleza mahakama pamoja na mambo mengine kwamba maamuzi ya zuio, mazuio yote mawili, zuio kwa bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa chama na zuio la kuhusu kushiriki shughuli za kisiasa au kufanya shughuli za kisiasa, na zuio kwa bodi ya wadhamini, katibu mkuu, wafanyakazi, mawakala wa chama na wote kuhusiana na matumizi ya rasilimali na mali za chama. Mazuio yote haya yaliyotolewa tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025 yalitolewa bila sisi kuwepo mahakamani walalamikiwa wala kuwepo mawakili wetu, baada ya wakili wa awali Jebra Kambole kujiondoa na kuiomba mahakama kwamba itoe haki ya sisi ama kutaarifiwa kuwepo mahakamani au kuweka utaratibu wa mawakili wengine. Lakini maombi ya zuio yalisikilizwa kwa upande mmoja, kwa maana ex parte, bila sisi kupewa haki ya asili ya kusikilizwa. Kwa leo hili jambo na lenyewe limezungumzwa kama hoja ya msingi, kwa sababu matokeo ya sisi kutokupewa haki ya kusikilizwa, kuna mambo ambayo mahakama haikupewa taarifa sahihi na ikapelekea mahakama kufanya maamuzi yasiyo ya haki, maamuzi yasiyo sahihi. Kwa mawakili wetu wameipitisha mahakama katika maombi yetu katika maeneo yote ambayo sisi tulionyesha kwamba mahakama ilifanya maamuzi bila ya kuwa na taarifa sahihi. Lakini tulileta hoja ya tatu vile vile ya kwamba mazingira yamebadilika. Kuna mazingira mapya kutoka kutolewa kwa zuio hilo, mazingira mbalimbali ambayo yanaashiria uharaka na haja ya mahakama kubadilisha maamuzi yake ya awali. Nitataja kwa muktasari katika hatua ya baadaye baadhi ya mazingira hayo. Kwa hiyo jaji amesikiliza mawasilisho yote ya pande zote na hatimaye amepanga uamuzi kwamba utakwenda kusomwa tarehe 13, tarehe 18, kumradhi, tarehe 18 mwezi wa 8 kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Lakini kuna mambo ambayo ni vyema nikayasema vile vile na wanachadema ni vyema mkayazingatia na wananchi vile vile wakayazingatia. Katika kusikiliza shauri hili, jaji ametoa kauli kuhusiana na juu ya swala la matumizi ya mali. Kuna jambo jaji katika maelezo yake amelitolea ufafanuzi juu ya matumizi ya mali. Jaji amesema, na hapa nitanukuu Nitanukuu sentensi moja ambayo jaji ameisema kwamba kikwazo ama zuio lililoko kuhusiana na matumizi ya mali, kwa lugha ya Kiingereza kwenye order imetumika neno utilization, kinahusu matumizi in the actual cause ya shughuli za chama. Kwa maelezo haya ya jaji aliyoyatoa ni kwamba mali za chama mosi, bado ziko chini ya bodi ya wadhamini wa chama. Pili, mali za chama bado ziko chini kwenye usimamizi au management ya bodi ya wadhamini wa chama. Ambacho jaji amekiwekea zuio ni hicho alichokiita utilization. Of course tumepata wasaa wa kutolewa kwa ufafanuzi pale kwamba unaposema utilization huwezi kufanya management ya mali bila kufanya some utilization. Ili jambo bado jaji amefungua mlango mwingine akisema kama kuna utata kuhusiana na tafsiri, basi wafuate karani wake aweze kufafanua kwa maana ya jaji alimaanisha nini na mambo mengine ambayo yamejitokeza. Lakini nachotaka kusema kwa wanachadema, kwa maelezo haya, bodi ya wadhamini inapaswa sasa katika mambo ambayo bodi ilikuwa inajizuia kuyafanya ya management ya mali za chama, bodi itapaswa iendelee kutekeleza wajibu wake na wanachadema nchi nzima, kwa sababu viongozi wa chama ngazi mbalimbali ni mawakala wa bodi ya wadhamini katika mali za chama ambazo ziko maeneo mbalimbali ya nchi, basi waisaidie bodi kuhakikisha kwamba bodi inaendelea na management ya kulinda rasilimali za chama, kuhakikisha rasilimali za chama ziko salama nchi nzima, wakati huu ambapo tunasubiri uamuzi wa tarehe 18 mwezi wa 8 saa 4 kamili asubuhi. Jambo lingine ambalo nitaka nitumie fursa hii vile vile kulisemea. Sisi tulileta maelezo mahakamani yenye kuonyesha kwamba wakili wa upande wa pili anayeitwa Mulamusi, kwamba wakili aliwasilisha kiapo cha uongo mahakamani. Wakili alitoa madai ya kwamba siku ya tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025 wakati wakili wetu alipojitoa, wakili akaandika maelezo ya uongo, wakili Mulamusi, kwamba wakili wetu Jebra Kambole alipojitoa na kuondoka mahakamani, akadai kwa maelezo ya uongo kwamba na sisi walalamikaji tulikuwepo mahakamani na sisi tukaondoka pamoja na yeye. Naamini alitoa maelezo haya ya uongo kutaka kumwonyesha jaji kama vile sisi tulikuwepo alafu tukaiachia haki yetu ya kusikilizwa. Kwa ndio maana uamuzi ukafanyika upande mmoja. Jambo hili limejitokeza mahakamani na kwa kweli upande wa pili umeshindwa kabisa kujitetea kwenye hili la au kuleta maelezo ambayo yanaonyesha kama wakili yule aliandika mambo ya kweli. Kwa hiyo kimsingi tunasikitishwa sana. Tunasikitishwa sana na wakili ambaye ni afisa wa mahakama ambaye anatakiwa ameapa na anatakiwa kuapa kiapo cha ukweli. Tunasisitiza sana kwa wakili kutoa kiapo cha uongo na kuwasilisha nyaraka yenye uongo mahakamani kutaka kuigilibu mahakama kufanya maamuzi yasiyo ya haki. Na hii inadhihirisha tu yale ambayo tunayalalamikia sana kuhusiana na kesi hii. Jambo kubwa ambalo tunaamini na mawakili wetu wamelijengea hoja linapaswa kufungua milango ya haki ni juu ya ukweli kwamba maamuzi ya jaji au ya mazuio yale mawili ya kuzuia shughuli za chama kufanyika, kumzuia katibu mkuu, kuzuia bodi ya wadhamini kushiriki shughuli za kisiasa, kufanya shughuli za kisiasa, na maamuzi ya kuzuia katibu mkuu, bodi Wafanyakazi, mawakala na viongozi wengine kutumia rasilimali za chama. Matokeo ya maamuzi hayo ambayo ni jambo jipya ambalo tumeliwasilisha mahakamani kama lenye taathira hasi ni kuminya haki na uhuru wa Chadema kufanya kazi za kisiasa, jambo ambalo ni kinyume cha katiba ya nchi ibara ya 3(1) ambayo inaitamka Tanzania kama ni nchi yenye mfumo wa vyama vingi, ni kinyume cha mfumo wa vyama vingi, siasa ya mfumo wa vyama vingi, ni kinyume cha ibara ya katiba ya 8 ambayo inatamka mamlaka na madaraka ni ya wananchi, na kosesha wananchi walioko Chadema wanaounga mkono Chadema haki ya kufanya siasa, kinyume cha ibara ya 20 ya katiba ambayo inatoa haki na uhuru wa kujumuika, kinyume cha katiba ibara ya 21 ibara ndogo ya kwanza ambayo inazungumza kwamba wananchi wana haki ya kushiriki kwenye maamuzi na sisi na ikiwemo kuchagua na kuchaguliwa. Na sisi kwa katiba ya Tanzania, ili uchague na kuchaguliwa lazima ushiriki kupitia chama cha siasa. Kwa amri hizo kimsingi zinavunja haki za kikatiba za wanachadema. Sasa katika hili kwa leo kumewasilishwa hukumu moja muhimu sana ambayo ni ya mahakama ya rufaa. Hukumu kwenye kesi iliyokuwa inamhusu Agostino Lyatonga Mrema na wenzake dhidi ya Abdalla Majengo na wenzake, kesi ambayo ilikuwa mahakama ya rufaa Civil Appeal namba 41 ya mwaka 99, ilisikilizwa na koram ya majaji Jaji Kisanga, Jaji Mfalila, Jaji Lubuva. Katika hukumu yao, katika uamuzi wao ambao ulikuwa unahusu chama cha siasa kuzuiwa shughuli za kisiasa kama ambavyo sisi tumezuiwa hivi sasa, majaji waliamua yafuatayo, na nanukuu sehemu ndogo tu ya hukumu hiyo. The result of this unfortunate error was that the appellants have been denied their constitutional and civil right to engage in the political life of their country. This is because in this country, a political activity is not possible outside registered political parties. We also wish to observe that the High Court, even if it were minded to grant the order for injunction, should not have granted the order as prayed because it was unduly wide, bringing under its umbrella even innocent parties from the vagueness. For instance, who are the appellants' followers? Who have the appellants' servants in the form of, why would with the appellants' servants in the form of cooks, house girls, or gardeners to do with their bosses' political life? As no political activity is allowed in this country outside registered political parties, the judge order amounted virtually to suspension of appellants' constitutional and civil rights. The judge should have limited her order to the main complaint against the appellants, namely the usurpation of leadership position in the Tanzania Labour Party. Ndio ilikuwa hukumu ya namna hiyo. Kwa tafsiri nyepesi tu, kwa uamuzi huu wa mahakama ya rufaa ulisema mahakama kuu ilipoweka zuio kwa chama cha siasa cha TLP ilikiuka haki za msingi za kikatiba na za kisheria, ulikiuka haki za ushiriki wa kisiasa wa wanachama na viongozi waliohusika na chama hicho, na kwamba amri iliyokuwa imetolewa wakati huo kwa kuwagusa watu wengi, kuwagusa viongozi na wafanyakazi wao, manake mpaka kawapishi wao, mpaka watumishi wao, ni amri iliyokuwa imeacha wigo wa kuvunja haki kimsingi kwa tafsiri hii ya hukumu ya mahakama. Sasa kiutaratibu wa kisheria, mahakama ya chini inafungwa na uamuzi wa mahakama ya juu. Kwa kuwa huu ni uamuzi wa mahakama ya rufaa, tunaamini kwa sababu leo umeingizwa mahakamani kwenye mahakama kuu, Jaji Mwanga watauzingatia. Hatutaki kumuingilia maamuzi yake, sitaki kuingilia maamuzi ya jaji kwa sababu kuna principle ya mahakama inaitwa sub judice, kuingilia uhuru wa mahakama bila kuingilia uhuru wa jaji.
Tunaamini hii kesi hii ambayo mawakili wetu wameiwasilisha itamshawishi jaji kufanya uamuzi wa haki katika kesi hii. Kwa interest ya muda mengine ni ache, lakini kuna jambo kubwa la mwisho nilisemea. Katika kesi ambayo imefunguliwa, walalamikaji pamoja na kulalamika kuhusiana na wanachodai kuwa uwiano usio sawa juu ya mgawanyo wa mali kati ya Tanzania kwa maana Tanganyika na Zanzibar, ndani ya Chadema, walalamikaji vile vile wametoa madai mazito ya kwamba kuna ubaguzi ndani ya Chadema, kuna kauli za kisiasa za ubaguzi ambazo zimetolewa ndani ya Chadema, na wanadai kwamba kuna kauli ambazo zimetolewa ambazo zinatishia muungano au zinahatarisha muungano au zinadogosha muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Lakini kinachosikitisha ni kwamba katika hatua zote, kuanzia kwenye kufungua kesi ya msingi mpaka katika hatua ya kujibu haya maombi yetu, katika hatua zote hakuna wakati wowote ambao walalamikaji wamewasilisha mahakamani hizo wanazoziita kauli. Hizo kauli zimetolewa ni kauli zipi? Zimetolewa na nani? Zimetolewa lini? Kwa hiyo umetolewa wapi? Ushahidi upi? Kwa wamewasilisha tuhuma tu za kuweka kama kitisho hivi kwamba kuna jambo kubwa sana ili mahakama iweke zuio, na matokeo yake wamepata hilo zuio ambalo limepatikana. Sasa sisi tumeleta hoja huku mahakamani hivi sasa kukumbusha kwamba hizi kauli hizi hazijawahi kusemwa, zimetolewa na nani, wapi, katika mazingira yapi, lini na mambo kama hayo. Sasa kwa sababu kauli hizi ni kati ya mambo yaliyopelekea jaji kufanya uamuzi wa kuweka zuio la shughuli za kisiasa tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025. Tumewasilisha hoja tu kwamba jaji alifanya maamuzi akiwa amefichwa baadhi ya taarifa, concealment of facts, amefichwa baadhi ya taarifa za msingi. Sasa kwa sababu amefichwa na baadhi ya taarifa za msingi, jaji sasa atumie mamlaka yake ya kimahakama kupitia upya uamuzi wake wa awali, akiwa sasa ana taarifa kwamba kuna taarifa nilifichwa. Kwa sababu kuna taarifa nilifichwa, maamuzi yaliyofanyika si ya haki, maamuzi yaliyofanyika si ya huru, na amepewa mifano mbalimbali ya kesi katika kufikia maamuzi haya. Kwa hiyo mimi nachowaomba tu wanachadema kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki na kujitokeza mahakamani tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025, na wakati huo ukisubiriwa, muhakikishe kwa kushirikiana na bodi ya wadhamini mali za chama ziko salama maeneo yote ya nchi, kwa maana management ya mali. La pili, zuio la shughuli za kisiasa linahusu katibu mkuu na bodi ya wadhamini peke yake.